Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Ezekieli. Bwana ameniambia hivi: ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapogaili na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogaili na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kugaili kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi, sura ya pili, mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikiwako faraja ya yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote ya rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, mwenye mapenzi mmoja, mwenye roho mmoja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwako pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya tafakari leo Dominika ya 26 ya mwaka A. Kwanza tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda Bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpenzi mtazamaji, mara nyingi wengi wetu wanadhani kwamba kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu ni kipindi cha Kwaresima. Ni kweli hiki ni kipindi maalum katika mwaka wa kanisa tunapohimizwa kumrudia Mwenyezi Mungu, kujiandaa kiroho kwa namna ya pekee sana ili kuadhimisha fumbo la Pasaka, sherehe ya Pasaka. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu daima anatuita ili tuweze kumrudia. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tunaona Bwana Yesu anatoa mfano wa wana wawili. Baba anamwendea mwana wa kwanza, anamwambia aende kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Lakini anaitikia vizuri, haendi. Ni mtoto wa pili ambaye anapoambiwa na baba yake kwanza anakataa, lakini baadaye anatubu. Anaona kwamba alivyomkatalia baba yake amekosa adabu, amekosa heshima, amekosa utii. Anajirudi, anaenda kufanya kazi katika shamba la mzabibu. Mpenzi mtazamaji, mfano huu Bwana wetu Yesu Kristo kwanza aliwaambia Wafarisayo na waandishi waliokuwa mstari wa mbele katika dini ya Kiyahudi. Wao kwa kujiona kwamba wanaifahamu vizuri dini ya Kiyahudi, lakini hawakuwa wanatekeleza yale waliokuwa wanafundisha. Yohane Mbatizaji alipofika na kuhubiri toba, Wafarisayo walimdharau, hawakwenda. Lakini wale ambao walijiona ni wakosefu, wanafanya dhambi, kama anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo, watoza ushuru na makahaba, watu ambao kila mmoja alijua kwamba hawa ni watenda dhambi. Hao walijirudi wakaenda kwa Yohane Mbatizaji, wakatubu, wakamrudia Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, ujumbe huu leo unakuja kwangu mimi na kwako wewe mtazamaji. Mara ngapi katika ibada mbalimbali, katika kuadhimisha liturujia, Tunaitikia vizuri wakati wa adhimisho la Ekaristi, lakini tukitoka nje hatutendi yale tunayoyaadhimisha katika liturujia yetu. Katika ubatizo tunaulizwa, je, mnamkataa shetani? Tunaitikia namkataa. Na hasa siku ile ya Jumamosi Kuu usiku tunaporudia tena maagano ya ubatizo. Lakini kuitikia kwetu kunakuwa kwa midomo, hatutekelezi. Tunapaswa kujiuliza. Vingine liturujia yetu inakuwa basi ni kutimiza wajibu, sio tendo linalotoka rohoni mwetu. Ujumbe huu wa Injili katika Dominika hiyo ya 26 ya mwaka unatanguzana na wito wa Mungu ambao aliutoa kupitia Nabii Ezekieli katika sura ya 18. Mungu aliambiwa kwamba hatendi haki, anahukumu kutokana na dhambi za wazazi, anawahukumu watoto. Katika ujumbe wa leo, Mwenyezi Mungu anasema hapana. Mtu mwenye kutenda haki, akiishi maisha ya haki, akitenda matendo mema, akabadilika, akaanza kufanya maovu, Mwenyezi Mungu anasema atakufa katika dhambi zake. Yale mema aliyoyatenda kabla hayatahesabika, kwa sababu ameyadharau, kwa sababu sasa amekiuka ule wema wake na kuuona hauna maana, anafanya maovu, atakufa katika dhambi yake. Kinyume chake, mtu mkosefu anayefanya maovu, huyo akasikia ujumbe wa Mungu, akatubu, akamrudia Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linasema atasamehewa, dhambi zake zitasamehewa, ataishi, atapata baraka na neema kwa Mungu. Mpenzi mtazamaji, kama wewe umekuwa Mkristo mwema, umshukuru Mwenyezi Mungu na umwombe Mwenyezi Mungu akujalie neema uendelee kuzingatia imani yako, uwe Mkristo mwema. Vingine ukaacha Ukristo, ukafanya mambo maovu, basi utakufa katika maovu. Nakumbuka vizuri, alikuwa mchungaji mmoja, alikuwa anahubiri vizuri, anawasaidia waamini kuongoka, anawahimiza waamini kufunga ndoa. Lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe akageuka, akachukua mke wa pili, akaacha kuwa mtumishi mchungaji. Kifo chake kilikuwa kibaya. Alikufa bila kuungama, alikufa akiwa na mke wake wa pili, na hivi hakupata mazishi ya Kikristo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu, wewe na mimi. Kwanza tumshukuru kwa kutujalia imani ya Kikristo. Lakini tumuombe daima atuwezeshe kudumu katika imani yetu. Atuwezeshe kama wewe ni mtu wa ndoa, udumu kuwa mwaminifu katika sakramenti yako ya ndoa maisha yako yote. Kama wewe ni mtawa, Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru kwa kukujalia wito, umwombe akujalie kudumu katika wito wako. Kadhalika mimi mwenyewe na wenzangu wachungaji wengine lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema za wito, lakini kumwomba pia atuwezeshe kudumu katika wito wetu. Usijiseme kwamba wewe umekamilika, umeokoka, huwezi kutenda dhambi, unajidanganya. Mtume Paulo anasema anayejidhani amesimama aangalie asije akaanguka. Tumsifu Yesu Kristo.